Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na leo nataka nikufundishe kitu kitakachoweza kubadili historia ya maisha yako. Leo nataka nikuambie kwamba safari yako ya maisha na maisha yako ni ya kwako. Lazima uyapambanie, lazima uyapiganie, lazima usikubali yaharibiwe na adui yeyote hapa duniani. Watu wengi hapa duniani tumejikuta maisha yetu tumeyatelekeza. Tupo tayari kuwategemea watumishi, tupo tayari kuwategemea wanadamu, tupo tayari kuwategemea binadamu kwamba wao ndo watoe hatima za maisha yetu. Lakini leo nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, inawezekana unachoka kuomba, unachoka kufunga, unachoka kujiombea. Kumbuka, usipoomba adui halali hasinzii, anataka haribu maisha yako. Kuna mipango ya asili, kuna mipango ya adui, kuna kanuni za adui, kuna njia za adui, kuna maneno ya kiadui ambao yanafanyika kwa siri ili kukuangusha. Usipoweza kutumia sekunde, dakika, masaa kwa ajili ya kutetea hatima yako ukajitelekeza, ndugu yangu, ni hatari sana. Watu wengi hapa duniani wanateseka, wanaumia, wanahangaishwa, wamechanganyikiwa, hawana mwelekeo. Si kwa sababu Mungu hajawabariki, ila ni kwa sababu tumekuwa ni wazembe, hatutaki kupambania maisha yetu. Leo nataka nikwambie, usisubiri mpaka mtumishi akuombee. Usisubiri mpaka uwekewe mikono, usisubiri mpaka utabiliwe. Anza kupambana, simamia maandiko matakatifu, simamia vifungu vya Biblia, jinenee mafanikio, jitabilie maisha yako, tabilia watoto wako, tabilia uchumi wako, tabilia biashara yako, tabilia kazi yako, tabilia kila kitu chako. Maisha ya watu wengi hapa duniani yamekuwa ni majanga makubwa. Maisha ya watu wengi hapa duniani tumejikuta muda mwingine tumewaamini watumishi ambao si watumishi. Kwa hiyo usipoweza kusimama na neno, ndugu yangu, utakuja kujikuta unahangaika, unasumbuka, unakuwa mtumwa wa watu wengine, na mwisho wa mwisho unakuja kuangamia hapa duniani. Lazima tujue kwamba siku ya kwenda mbinguni ni wewe, safari yako na Yesu wako. Usipoweza kugundua na kuanza kupigana na kupambana na kujitetea, ndugu yangu, ni hatari sana. Leo neema ya Mungu ikushukie, baraka za Mungu zikushukie, uanze kupata nguvu ya kuomba, nguvu ya kupambana, nguvu ya kustawi, nguvu ya kushinda, nguvu ya kutoogopa, nguvu ya imani. Ndugu yangu, utashinda kirahisi sana hapa duniani. Usiache kuomba, usiache kufunga, usiache kukesha, usiache kusoma maandiko matakatifu, usiache, kwa sababu hivyo vitu ndio vitakufanya wewe kama Mkristo uishi maisha bila kuchezewa na adui na uweze kufanikiwa sana hapa duniani. Mimi maombi yangu, Mungu akupe neema na Roho Mtakatifu atakaye kusaidia kukukumbusha, kukufundisha na kukuelekeza ili maisha yako yabaki kuwa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.